Accomplished, tunasema hatua ya kwanza kuitafuta robo fainali kama taifa tumefanikiwa. Hongera kwa staff, hongera kwa wachezaji.
Asante sana, tunashukuru sana.
Tuambie, safari ilikuwa ngumu kiasi gani, na pengine tunaweza kusema na kuthubutu kwamba haya yalikuwa malengo ya kwanza kabisa kama taifa?
Sasa hii safari ilikuwa ngumu, kila timu kama mnavyoona ni timu ngumu na inakuja imejipanga, lakini tunachoshukuru tumeweza kupambana na tumeweza kufanya vizuri katika michezo yetu.
Katika michuano hii mnakuwa taifa la kwanza kuweka historia nyingi sana. Historia ya kwanza, Tanzania ndio timu pekee ambapo man of the match katika michezo yote mitatu zimetoka kwenu. Tanzania ndio timu ya kwanza kufuzu kwa alama 9 na Tanzania ndio timu ya kwanza kufuzu katika michuano hii kuelekea hatua ya robo fainali. Nini hasa unajivunia kama nahodha ambaye unaongoza kikosi hiki?
Kikubwa kwanza ni maandalizi yalikuwa bora na sisi kama wachezaji tulifocus, lakini yote kwa yote tunawashukuru mashabiki zetu wa Tanzania ambao wamekuwa wakitusupport katika kila mchezo toka mchezo wa kwanza, ni kitu kikubwa, tunawashukuru sana.
Kuna kitu kilipungua kipindi cha pili ambacho kilifanya pengine mkaelemewa kwa kiasi chake kuruhusu mashambulizi kuwa mengi zaidi.
Ya, ukiangalia kuna time energy na inashuka kutokana na kipindi cha kwanza tumetumia energy kubwa kuweza kupata magoli ya mapema, lakini ukiangalia michezo jinsi ilivyokuwa karibu karibu, sisi ni binadamu, kwa kuna muda inafikia tunachoka, lakini tunachoshukuru tuliweza kuvumilia na kuweza kumaliza mchezo tukiwa tunaongoza.
Mpo tayari kwa timu yoyote?
Yoyote ile sina.
Baada ya kuruhusu ile goli moja, kuna namna ambavyo labda iliwakata kama wachezaji ama ndio nguvu iliongezeka zaidi kuhakikisha kwamba mnazuia kile ambacho mlikuwa mmekipata?
Tuliumia lakini tulihitaji kuongeza nguvu ili kuweza kubaki kwenye matokeo yale yale. Kwa hiyo tunashukuru tumeweza kupambana, tumeweza kupata matokeo.
Asante sana.
Hapo pona.